Karibu mpenzi mtazamaji kwenye Fizi Empire TV Online. Mimi nataka DMS Shoboys Bad Boy Killer aka mtoto wa Mameloji. Bana kwambiaga bato mosusu bakomi lokola mbongo akala basi bakota na histoire mais basila valeur. Siku ya leo tumekutana na wa superstar wawili, tuna wasanii ambao wametokea mbali sana. Kuna kijana ambaye amefanya freshi sana, kuna ngoma yake imeiti ilienda kwa inaitwa Butamu, ongeza Butamu dada, nadhani watu wengi wamesikiliza, imetamba mtana, watu wengi wameipokea vizuri. Kuna ingine yake inaitwa Sipendaki tena, na tuna mshikaji wake ambaye anaitwa Maxwell. Inakuwaje bro?
Mambo fresh mtangazaji, yani najisikia poa sana kufika hapa maeneo ya Baraka, yani ku Fizi Empire.
Inakuwaje bro?
Kwema salama salamini, najisikia tena raha kufika kwenye mjengo wa Fizi Empire.
Ya labda mpenzi mtazamaji utajiuliza hawa wasanii wametokea wapi? Tuko na hapa Baraka na Fizi Empire iko hapa hapa, na Fizi Empire ni moja kati ya platform ambazo zinaendelea kutangaza muziki wa nyumbani vile vile na kusupport wasanii wa Kivu, na tumekutana na Maxwell pamoja na Kapita. Ya labda tuende kwake Kapita, labda hii safari yako ya muziki imeanzia wapi
So kitu yenyewe ndezi ongelea pale zaidi ni kusema ke CapitaAmon haiko msanii wa leo leo, ni msanii wa depuis zamani sana. Mimi nilianza mambo yangu ya music, yani carrière musicale mu 2013. Yeah. Donc nilianzia maeneo ya Bukavu, Bukavu ndo home, Panzi Town.
na wa hii jina Kapita imekuja vipi?
Yeah, jina Kapita ni jina ambayo nilipewa na mashabiki zangu kipindi tuliwezaka organiser concours mu 2015 maeneo ya Panzi, paroisse ya Chai, na kupitia ile concours njo bafan baliwezaka sema ke non, kutokana na kazi zako ambazo zinafanya poa, ni lazima tukupatie brassard wenye una merite kwa capitaine de l'équipe, yani kuongoza wengine kama kawaida. Mpaka sasa ni kiongozi bora.
Ya, nadhani mpenzi mtazamaji unaendelea kumsikiliza, anaitwa Kapita. Ana majina mengi, ana AKA yake ambazo ziko nyingi, unaisikiana sana kwenye ngoma zake. Na labda tuseme hivi, watu kuna baadhi watu wanasema Kapita ngoma zake zinasikika sana, ngoma zake zinatamba sana, lakini watu hawamfahamu Kapita, lakini ngoma wanazisikiliza. Hii ni kwa nini?
Naweza sema samwa banajidanganyaka, banajifanya sa vile banifahamu, lakini bananifahamu.
Wanafahamu sana.
Kwanza effet ya kupokelewa kwanza na Fizi Empire deja inaonesha combien de fois kazi zinafanya bien. Donc parce que ingelikuwa banifahamu awangeniwa ku Fizi Empire, parce que ni miongoni ya donc ya ma studio zenye ziko na renommée munene sana, na wakati banajidone muda wa kupokea seke bana reconnaître talent yako.
Na nadhani mpenzi mtazamaji, labda ulikuwa na maconfusion, tunaenda Kiswahili cha nyumbani, ulikuwa na maconfusion, anaitwa ni Kapita, labda ambao ulikuwa labda unajifanya umfahamu kama alivyosema, labda utakuwa unajifanyisha.
Yeah.
Na labda tuseme kwenye safari yako ya muziki sasa hivi umeshafanya ngoma nyingi sana, labda kuna ile Butamu ambayo nimesikiza. Sikiliza Butamu dada, hii ndio ilikuwa ngoma yako ya kwanza?
Kwanza ndizipatia ba téléspectateur bonne précision, jina ni Amon. Kapita ni jina ambayo nilipewa na mashabiki, na kuna ingine AKA kama vile Siafu. Kila mtu nadhani anayua Siafu kazi yake ni nini, kunatana kama kawaida. Donc ukifanya muziki kidogo tunakunata. Walikuwa wanasemea juu ya Butamu. Bon, Kapita alianza julikana zaidi ku niveau za mbali kupitia Ongeza Butamu, mais alikuwa shafanya makazi za mingi sana kama vile Utaoa tu. Donc depuis 2019 ndio Kapita alianza kuwa CapitaAmon. Kama vile ngoma Utaoa tu ni ngoma ambayo ilipenya sana. Tatizo haikupata video, batu habakuwezaka comprendre kama inaweza kuwa yangu, mais kupitia ngoma Ongeza Butamu dada, ngoma Hamu, ngoma Sipendake, ngoma Munyabungo na zingine kibao zenye zinafanya poa mpaka sasa, ndio Kapita na kwa sasa Kapita mwenyewe na anaanza kutetea brassard yake kama vile mashabiki waliwezaka kumtuma.
Yaani tukianza mwanzo ulianza kama vile Amon. Mimi nasemaga zote, mimi sikuwagi mnafiki na nikiongea kitu naongea karwili. Kuna ile ngoma ambayo umesema nitaoa tu. Mimi nilikuwa nafikiria ile ndio imetoka baada ya Butamu. Ile ngoma nimesikia, kuna mshikaji wangu, sitaki kumsema jina kwa sababu tuko mbele ya kamera, mpaka sasa hivi hajaoa. Anaitwaga Safabi, nilikuwa naimbaga ile huu mwaka utaoa tu hata ujikufishe.
Pombe ujileweshe na ujifanye fanye wabazimu utaoa.
Taoa tu.
Ningetaka umwambie kwa sababu namwimbiaga ile wimbo sana.
Unasema anaitwa nani?
Anaitwa Safabi.
Bwana Safabi, nakwambia kino huu mwaka iko sadeni wowe parce que déjà CapitaAmon, yani nyota mtalebo iko déjà sur terrain na banakia kulazimisha sasa wowe.
Ya poa sana, labda tuelekee kwa upande huu. Nadhani huyu ndo Maxwell.
Yeah.
Maxwell, sasa tunaona uko sana na bwana Amon Le Capita. Ukaribu wenu uko vipi?
Of course Kapita ni msanii wangu. Pindi nasema msanii wangu ni msanii ipo under control ya lebo yangu ambayo inaitwa Nyota Mtaa Lebo. Donc nikusemea hivi, bale benye banfahamu confusion souvent ya jina ya CapitaAmon na Nyota Mtaa Lebo, juu bamingi balisikia butamu, be baliona butamu, hamu utaoa tu. Bo banawazaka ke CapitaAmon njo nyota ya Mtaa Lebo. Unaona? Donc banawaza jina ya msanii ni Nyota ya Mtaa Lebo, hapana. Nyota ya Mtaa, Étoile de la Cité ni label, jina ya label yenye mimi na préside. Na sasa unasikia Kapita anatoka kusema depuis 2019 ndo mulianza msikia sana. Me nilikuwa niko na Kapita depuis 2013. Na unaona ni nguvu sana utambue mtu na ya kufanyizia bia bien. Donc hayajitokeza kwenye huko, hautamjua mbio mbio. Donc ni batu be balianza mjua 2019, mais mi depuis 2013 njo nilijuana na Kapita. Na kuanzia 2013 alikuwa kama mshikaji wangu. Lakini kuanzia 2018 akakuwa msanii wangu, na mpaka leo simuiti tena msanii wangu, simuiti tena mshikaji wangu. Yani ni more than a friend, ni zaidi ya ndugu, zaidi ya rafiki. Sijui naanza muona pacha wangu. Yeah. Ndo ukaribu wetu, usikupatie maswali mengi. Donc ni msanii wangu, ni msanii wa Nyota ya Mtaa Lebo, na ni kama ndugu ama kama
Yana labda bwana Maxwell, wanasemaga mtaani kuna wasanii wengi, na kitu gani ambacho kimekushawishi mpaka ukaona huyu bwana ana kipaji ndani yake?
yeah. Kapita.
Ilikuwa ni kitu gani?
Of course nisemea depuis 2013 njo tulikutana naye, na ndo ilikuwa mwanzo ya safari yake, safari ya mziki wake. Mi pale nilikuwa nishaanza mziki juu nilianza 2007, kitambo sana kabisa. Na saa yenyewe tunakutanana naye, alikuwa iko ananionyesha project za mziki wake, kanambia anapendaka mziki, anapenda afanye mziki. Hii kunifanyia tu akapela ya kwanza ya ngoma yake ya kwanza ambayo inaitwa Twende Nikununulie. Nikisema Twende Nikununulie, najua ma vrai fans wa Nyota Mtaa Lebo wanajua ile nyimbo parce que ni nyimbo yenyewe ilifanya bien mu quartier pale alikuwa ngali msanii wa Panzi. Na leo iko naongoza Kivu. Ni raha sana maana nikusemea nini, kusemea nini? Mie a partir ya kumsikia ya kwanza, nyimbo yake ya kwanza ananipigia akapela, na pale pale nikaona kama kitu iko ndani yake. Na ndo nikamkamata. Ndo maana mimi ndasemea kweli hapa ku microphone na ku television ya Fizi Empire, batu basistuke. Basi kwa sema mbona Maxwell hayafanya kitu? Mbona Maxwell ni mfupi sana? Mbona Maxwell hana kitu? Me iko Kapita iko under control yake, ni juu ya nini? Nikusemea nini? We kama big boss, we kama big bro, we kama sijui nani mwenyewe unajiweza mwa hii Kivu yetu. Ulikuwa unachunga nini? Wala uko unachunga Kapita kwe Kapita njoo anze mwambia bro ukiani kukamata na kukamata nini na nini? Ulikuwa unachunga nini? Ama uko unachunga nini kwanza pita pita na usikie bipaji yenyewe mu batoto, parce que Kivu tunaweza kaka. Nikisemea Kivu tunaweza, naona Bukavu, naona Goma, naona Baraka, naona Uvira, naona Kamituga, naona Butembo, pourquoi pas Beni, Mawalikale kule. Donc Maniema, nikisema Maniema naona Kindu. Kivu tunaweza, tuko na kipaji ku est ya Congo. Mais problème ni ba big boss, ba manager. Sa wakati mtu anashangazi anajishangazaka nadhani ni ile. Sa mie niko na nia na moyo ya kusaidia mwanamuziki mwenzangu, donc mtu mwenye na kipaji na mwanajijua. Sina uwezo, sina vya maajabu. Mais ile kidogo yangu mimi napataka na mimi najikazaka niwekeze ku carrière ya CapitaAmon na yangu, parce que jusque là Nyota Mtaa Lebo tungali bawili tu hati ya recruter kutokana na ugumu wa pesa.
No nikwambia bale ba big boss basi tena jiquestionner vya mingi juu ya ile. Mi nilionaka CapitaAmon mu 2013, msikuwe na wazia tulikutana naye mu 2022 wala tulikutana naye kuongeza butamu dada, hapana. Ile yenyewe mnaona na cheza cheza muongeza butamu dada niliicheza nikuonesha.
Yaani kwenye ile video na humo ndani.
Yeah, ukiangalia kule kule mwisho na sakata sakata mauno.
Manager na amekata maono kwenye nyimbo ya msanii wake.
Yeah.
Labda tuongee mapokezi ya Ongeza Butamu Dada. Kuna baadhi watu wanasema ile ngoma mna matusi mengi sana.
Unajua ni kawaida kwa binadamu, kila mtu anakuwa na façon yake ya kuinterpréter maneno, na msanii peke njo mwenye anayuaka kweli ya benye aliimba. Donc c'est normal unaweza imba bifulani mais wakusikia.
Lakini bile bifulani ni bima shows.
Unajua mi nafanyaka ngoma za burudani, donc mi niko mburudishaji bora. Maana style yangu kwanza ni mudundo.com. Maana mie kwangu kwanza kwake huzuni ni furaha muda wote ule. So ndezi insérer bitu fulani juu ya kufurahisha wenye watanisikia, mais boy banabiinterpréter mu masense ingine. Mais vraiment bayeke CapitaAmon ni mwandishi bora na nakoka na viser bitu fulani, mais basikuwe na muwazia benye hakwake au kuinterpréter nyimbo zake mbaya. Parce que unaweza sikia butamu bya butamu si vinakuwa bya mingi, unaweza kuwa butamu swate ya msosi, bile vyote vyote ni bya butamu butamu, unaona vitu mwa vile.
Ya mabombo, ya maasali.
So watu vraiment bako natosha ile mkichwa, parce que ile aussi ni musanse ya kuna natushushia heshima, alors que bo peke tena biko na tuappuyer, bo peke ni ba vrai fan yetu, mais unakuta tena bananza interpréter vitu mbaya, binatupunguzia base, yeah.
Yapo mpenzi mtazamaji, siku ya leo tuko kwenye Fizi Empire TV. Na leo tuna exclusive sana. Kuna watu ambao wanashikilia kamera, kuna anaitwa Drama Bona, DJ Razi mkali. Ndio watu ambao tuko kwenye nao kwenye mitambo, akaonekana nyuma ya kamera, lakini cameraman wetu ambaye anajulikana kwa jina la Dani The Magic hakuwepo leo. Lakini Dani pamoja na Drama Boy pamoja na DJ Razi ndio wanafanya tunaonekana na tunasikika vile vile. Na labda tuongelee sasa hivi bwana Kapita, kuna watu wanahisi msanii akifanya ngoma hiti itakuwa ameenda kwa mfumo, itakuwa amefanya ana madawa ndo akafanya anavuma. Hii kwako iko vipi?
Unajua mie sa mi nasikiaka mabari ya vile saa moya inanileteaka cheko fulani, saa ingine tena mi nahuzunika, paske akisema vile ndeza muuliza pourquoi ile 2013 sikutoshaka hit song, jua nisingeendaka kwa ule mfumo poke nitoe ile hit song. Donc ni kusema miziki kwanza ni kuvumilia, pia muziki ni kujidonner corps et âme, kujisacrifier, parce que ukiangalia pa sasa CapitaAmon hana kazi ingine à part muziki. Muda wote nabakia tu niko nafikiria kutunga nyimbo. Sasa huko mwingine mwenyewe utakuta sote ni msanii, donc biko bengi, unaweza kuta ni msanii juu tu anasikiaka mwingine naye ni msanii, afu hakuna sapale haita hakuna gisi avume wakati hajidonner sana mwele kazi, pengine ni commerçant de nature mais iko na force kuwa msanii, lakini kikuwa ndoto yako ni muziki na ukijidonner ufanye muziki yako na bidii, ni lazima tu utoboe, na pia kuwa mvumilivu.
Na labda tuseme tangu 2013 mpaka leo 2022. Tulio kwa mwisho ukikumbuka akilini, ukikumbuka biemu akili yangu, tulio kwa mwisho nienda kwa mfumo ilikuwa ni mwaka gani?
Mi sijawahi enda kwa mfumo, Una sijawahi enda kwa mfumo, lakini namtumaini akuse mfumo wangu ni Mungu tu.
Ah, pia. Lakini unapita kapitaka kwa mfumo.
Abo maombi, paske Mungu sio kama uko mfumo anazidia Mungu. Juu na bale bafumu betu tunasikiaka banasemaka nao banaombaka Mungu. Donc mfumo wa kweli ni subhana wa ta'ala.
Maana paka mfumo alikwambiaga uliendaka kwambia na mimi naombaga Mungu ndo katupatie.
Tunasikiaka sikiaka mahabari habari kwa wanaendaka bo siyu kubale betu tunasikiaka sema nini.
Wapi sasa? Nako na bapira kwa wenda kwa bafumu ndo wanakwambia.
No, tunasikiaka. Unaona ile question uliuliza ni question nye bamingi banaziaka kenjo vile mu cadre ya kuzembea juu, donc abajitumaini abayue keno avec bo benyewe banaweza fanya kitu ya maana, mais ya maana ni kujitumainia na kuyua tu kazi yenye uko nafanya, njo dawa ya kweli. Dawa ya kweli ni kutumika, parce que ukiangalia bien nyimbo yenyewe inavuma na ukifuatilia una comprendre que non, hii ina mérite tu kuvuma, parce que niko na plus ya 30 chansons. Est-ce que ile 30 chansons te ishakavuma? Maana mimi nilienda tu kwa mfumo juu ya nyimbo moja au juu ya nyimbo mbili au ine ama tano? Hapana.
Convaincre uende sasa siku moja kwambia ah twende mshe.
Mie nilivuma bila dawa, sioni maana ya kwenda tafuta dawa. Donc niko na imani mkazi yangu.
Poa sana mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia Fizi Empire TV. Na mimi nataka DM Shobozi Bariboy kile mtoto wa Mama Eloge. Na labda tuseme mimi bwana Amon. Umesema Kapita sio jina lako umepewa. Lakini Amon ndo chimbuko lako, ndo jina lako kwenye huu muziki. Lakini watu wengi wanakufahamu kama vile Kapita. Kuna ngoma yako mimi naweza kufuatilia. Mimi nakuwa nafuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii, nimeenda kwenye TikTok, kuna ngoma yako inaitwa Sipendake. Ile ngoma kuna watu wengi wamecheza, kuna dada Burundi wamecheza, kuna watu wenye kwenye Tanzania ile wametumia sana ile video yako audio kwenye masuala ya TikTok. Je, ule wimbo Sipendake tena umekuletea mafanikio gani kwenye career yako ya muziki?
Kwanza naweza sema, naweza shukuru kwanza Mungu paske mukivu pengine depuis na existe na ni barara hata ba artiste ku niveau ya Congo benye bashaka tosha chanson na ifanye bien vile sana ku TikTok. Ile mwa iko aseme na jitapa, mais nadhani kila mtu kwanza iko conscient na ni kitu yenye ilishangaza kila mtu na habakukomprendre vilifikia fikia parce que na mie sikuelewa, mais nikakomprendre que non, tulijidone wakati ya mingi ya kutumika. So mafanyikio ya Sipendake ndesema ni ya mingi sana. Kwanza kupitia bona haiko Sipendake tu, parce que kama ile nyimbo ilikiangu inasikilika mwele niveau, c'est parce que uko zenye zilikuwa zishatangulia, parce que mtu anafanyaka nyimbo za mingi mais kuna kwaka tu ile soi-disant chanson fétiche, sa vile Ongeza Butamu Dada, njo nyimbo yenyewe baliniyo yako sana, na mwalisikia Ongeza Butamu Dada atakuwa na besoin asikie ya kufata. Sasa ifale yenye itafata nayo ikuwe ya bien pour que aiapprécie, na basishangala après Sipendake wanasikia Doda yenye mimi natumikia ku Fizi Empire nayo inafanya poa. Donc parce que nilijidone muda ya kuandika. Mafanyikio ni kusema tu ke bon, inatufanya tukwe gisi tuko na makontra zinazidi ongezeka, parce que tukisema ku ngambo ya network kupata ile mchongo kidogo, bon, hatuyafikia mwele maniveau, mais tuko na imani ke vitu vitabadilika na muziki italipa, parce que tunaanza pata za bugali na sombe, espero ke za bugali na samaki zitapatikana muda si mrefu.
Ya labda niseme kitu tunakipeleka kwenye DMS Promotion. Mimi labda niseme niedie kitu. Mimi nimefuatilia sana muziki wako na niseme ni moja kati ya mashabiki. Muziki wako ambao nimeupendaga sana ni kwa ile hata sio wake. Unaweza kufa utaoa tu.
Utaoa tu.
Ile ulikuwa unaimba vipi ile?
Wadada wa sharimba wengi kati yao ndumba, beko tuna kuchunga au kamatiki, hata ujikufishe pombe ujileweshe na ujifanye fanye wabazimu, utaoa tu umwaka umwaka utaoa tu. Nadhani deja kwenye habayaoaka bananza pata tabu sana.
Na kupitia ule wimbo mimi nimeanza ndo kipindi nimeanza kukusikiliza, na labda tuseme si kama vile DMS Promotion kuna kitu tutafanya. Tusitaki weka wazi mbele ya kamera, lakini kupitia ule wimbo umenifanya mimi nikuwe shabiki wako. Mimi sikuwagi shabiki wa mtu, nakuwa shabiki wa muziki mzuri. Na ule muziki mi kibinafsi, kwa sababu nimekwambia before, kuna rafiki yangu ambaye ni best wangu, tunachili naye sana, anaitwa Safabi. Kuoa mpaka leo aoe. Anakujaga nyumbani kwangu, gari anakula, watu wangu anachezesha, anashika picha na watoto wangu, na wewe sio ushikwe picha na watoto wako. Lakini mpaka leo yeye namuona hivyo hivyo. Lakini kupitia ule wimbo kuna kitu kama vile DMS Promotion tutafanya kwa ajili yako, itakuwa ni surprise kwa mashabiki wako. Ile kwa sema mtandao na nini, tutajituma kulingana na uwezo wetu, tutafanya chochote kile ambacho kitawezekana ili kusema bwana Amon tunampeleka kwenye level nyingine. Labda tunaenda kwako kwenye Maxwell. Jina lako ni ngumu sana hili.
Yes.
Maxwell, kama Kiingereza kama kwenye vitabu hivi.
Rahisi sana.
Kama
Ukisikia Max manake well.
alafu tena Maxwell.
Maxwell ni kusemea bien fait tu, ni bien mzuri. Maxwell super bien.
Na labda tuongee Kiswahili cha kwetu. Leo uko na huyu bwana.
Yeah.
Kitu kama unaona kama vile bien fier depuis uko naye unasemaga bwana, huyu jamaa shafa bien na mupendaka, mais défaut zake ni hizi.
Vyote vikapita nafaka na vyote vyenye unaweza kuwa unayua na vyenye haujui kwake, mimi navionaga vizuri tu. Juu ya nini?
Haiko rahisi sana kuanzia 2013 sasa nitoka kuambia ukwe unaishi na mtu mpaka leo nikwambie mu 2022 nikwambie ke ule haiko tena rafiki, sio tena ndugu, sio tena jamaa ama mshikaji, namuonaka zaidi ya bale bote mimi nasemea pale. Namuonaka zaidi ya bale bote. Nikusemea nini? Siaonaka tabia mbaya kwake, paske tabia mbaya kwake maana na mimi ndio tabia yangu ya mbaya.
Sema mashisha, mabangi kule kote anapita.
Ah ah. Ah ya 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 ah ah, kule hatupitaki.
Banasemaga yeye hapana wewe.
Banasemaga yeye ah ah, hapana.
Sisi kuona saa yote.
Mi maana nikilala nikilamuka yenye inatuseparaka na Kapita.
Au bandumba tuache ile bandumba labda ndio yeye.
Ah ah. Hapana, unaona nini? Batu ndio wanamuwazia mubaya. Unaona parfois ukisikia ongeza butamu dada, nigusie pale juu nisikia unawazia ama batu banawazia ke ni bêtise. Yeye anaandikaka alikwambia anaburudishaka. Na mwele kuburudishake batu banaanzaka concevoir mubaya image yake kwa yake. Hivi Kapita anasema baongeze butamu, ba mingi bananza ba jeune ya leo bananza waza ile mabutambo, mabukosefu ya adabu yabo niite vile. Meshito na yani ongeza butamu ya chakula. Bakikwambia ongeza butamu dada,
Wale msema semaka ongeza butamu dada.
ndiyo si dada ndo anapigaga chakula.
Semaka chakula.
Pindi nasemea ongeze butamu ni kumwambia ongeze hata chumvi, chonga nini.
Waona wameshafikiria pale.
Baba fikirie meshitu na yani ndo kweli yetu ile. Ongeza butamu dada ni kuongeza chakula. Sasa mwa ile kuwazia nyimbo vile na ndo na namuwazia mubaya. Mebandumba hapana. Kwanza niko na mpango wa kumuoea. Nimwambia atafute mchumba.
Maana monshere mpaka liko seliba.
Yeah, atajisemea.
Vinafikaka, usishangale unaona padiri anabarikia ndoa me hayaoaka.
Give natumika sana.
No, muda si mrefu tutaoa paske ningali mtoto.
Me give natumika sana kipindi hichi.
Anasikia namsaidia kujibia pale.
Ah, si ile give.
Sabuni natumika sana kipindi hichi.
Ah, mi nishasikia. Anaiwa se niko nakwepa, me ningali mdogo sana wa kunyonyewa damu.
Me give sabuni kipindi hichi ambacho haujaoa hiki.
No, ile maboro hatuanza zisikia juu shi tungali batoto.
Mimi ndevu yote watoto kweli.
Si mapambo tu masisteme batu basi tuwazie wazie.
Inabakia ni hadithi nyuma ya pazia hii. Hatujui mkweli nani na mwongo na lakini hapa kuna pointi hapa. Na labda tuseme sasa hivi Bwana Amon uko Baraka, umefika tangu jana, kuna kazi unafanya kwenye Fizi Empire. Na labda niseme ndo mara kwanza tunakutana Baraka, labda niseme ndo mara kwanza unafanya tour Baraka. Baraka kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri, nikiwataja list ni ndefu. Kuna wakina Drama Boy, kuna Wasafa B, kuna wa DJ Razi, kuna wa Tina Brenda. Wengine wako list ni kibao. Hivi ni msanii gani Baraka ambao tangu umefika unasema nimesikiliza kazi zake au tumefahamiana naye?
Ah, bo bila kusema bongo, uko msanii fulani hivi mwenyewe nilikuwa nasikiaka, bon nishasaulika tu jina paske bo kazi zake sisikii tena sana, lakini mwenye pour le moment tuko na tunazoeaka ongea naye ni Raz. Nadhani yeye tu, mi siwezi sema bongo, pengine yeye MaxWell ndio anafahamisha bengi zaidi, mais espérant que hivi deja tulifika mu terrain, bengine tena napata ma correspondance zabo paske msanii anakuwa na besoin ya kuyuana na bengine basanii, parce que on ne sait jamais kesho ama kesho yake nyota mta label inaweza kuwa na lazima ya kufanya kazi Baraka, na kama kawaida ukifanya kazi fasi ni lazima kwanza kukuile umoja na basanii ya pale bakupokee bien pour que nao ufanye vya bien. Yeah.
Na labda kwako MaxWell
Mi Baraka naweza sema ni second home, niseme vile. Niliishi Fizi sana. Donc nilizaliwa Bukavu, mais niliishi Fizi sana, nilikuwa nafanyia kazi za mikono. Na nimebahatika mwele wakati yote, muda wote niliishi Fizi kujuana na wasanii wa wengi wa Baraka. Lakini wote wote wamepotea kwenye game, siwasikii tena. Nimemsikia Mr. Jibu, ni jamaa wangu sana, wa karibu sana, d'ailleurs tumefanya naye show 2019, 18, 19 Misisi. Ndo nilikuwa naasiliana naye, nilikuwa naasiliana na DJ Raz na mwingine dogo fulani hivi nani yuko Tanzania nani ya dogo lake Olak Melody amebadili jina ndo nimeona ya.
Olake.
Kwa hiyo tulikuwa naasiliana naye na bado tulikuwa hatuyaonana. Kwanza kipindi tungepashwa kaonana naye tulikuwa tunafanya show Misisi, Tena tulipitaka Baraka, mais tukapita transit, tulikuwa na waia muda, hatukubahatika kuonana naye, mejibu tulionana naye sana, na nisemea hao tu, hao tu ndo nafahamiana nao.
Ya labda mpenzi mtazamaji, tulikuwa kwenye Fizi Empire TV Online, maana nataka DM Show Boys bado boy kile mtoto wa Mama Melody, na siku leo tulikuwa na Amon Le Capita pamoja na Maxwell ambaye ni manager wake. Ni baadhi ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye mji wa so mjini kwenye Kivu nzima.
Kivu, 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 yeah.
Na labda hapa kuna swali bwana Maxwell, Kivu, tukisema Kivu ni msanii kama unasemaga ah, huyu jamaa Kivu huyu anafanya poa huyu
Kusema kweli kwanza, Mukivu hakuna kwanza msanii kama mimi.
Kivu.
Wengine wanafata nyuma paski kwanza style yangu ni kali sana, na mpaka sasa sizani kama uko mwenyewe unafanya bie kunizidi.
Alafu jana tunamsikiaga sikiaga anafaka kama Afande Ready huyu vipi
Unasema?
huyu jamaa ambao anataka
Bo, ni msanii mzuri pia, lakini ni msanii mzuri, donc basanii banafaa poa ni ba mingi, paski uliuliza
naye iko parmi ba mingi
ndio iko parmi bale benye banafaa poa, yeah.
Iko kwa wale wanafuata, wanafuata, wanafuata.
mais hapana kewe
Ah, hapana Sami. Ile kwanza kila parce que pour le moment unaona muziki inakuwa ni wakati. Kuko ile muda fulani yenye bale walikuwa wanashikilia namba, lakini kwa sasa parce que nikikwambia keno msanii gani wa Mkivu mwenye ashatosha chanson mu studio ku TikTok ipate plus ya 3000 video, hakuna. Donc hakuna mwenye ashafanya vya Samie, parce que ukisema ma hit song, kila msanii anafanyaka hit song. Mi zemi naanza fanya iko tena ni ma hit song, ni ma hymne national. Donc après Debout Congolais, après Debout Congolais ni nyimbo yangu.
hymne national.
Nyimbo inaimba na watoto wakubwa, wazee, wa mama, wa baba. Kama utaichukia me itakufikia tu kwenye huko. Ailomba se paka uende ku edition juu isikie. Kwenye huko tu hata kibambazi kigonge inagonga mubiti ya butamu. Kibambazi kigonge inagonga mubiti ya sipendake. Na tunaendelea doda bientôt.
Poa sana mpenzi mtazamaji, na labda tunafikia mwisho wa kipindi chetu. Labda neno la mwisho kwa kipindi chetu bwana Maxwell.
Ni kusemea tu, tunasema asante sana kwa shabiki wetu wote wa Nyota Mtalebo kwa ujumla, kwa Maxwell kwa upekee na kwa CapitaAmon kwa upekee, bote bebiko mzone ya Fizi, baendelee kutusapoti na kutupenda paske bonjo wanafanya tukue shi. Nyi ndo ba big boss yetu, bila nyie hatuwezi kuwa shie, bila nyie Nyota Mtaa hezi angaza, bila nyie Kapita hezi ongeza butamu, bila nyie Maxwell hezi chekechua ya.
Ya poa, labda tuseme kwake Amon, labda neno la mwisho kwa kipindi chetu vile vile.
Bo, neno ya mwisho zaidi ni kuwashauri wasanii wenzangu, zaidi wasanii ya Baraka na Uvira, waambia kibaongeze spidi sana. Ce qui est vrai banafatiwa sana kunet, mais ngoma zabo hazifikaki kwetu sana. Donc kwanza Bukavu nadhani hakuna hata msanii wa Uvira akusi ba zamani njo balisikia sasa vile Gansolizo kidogo, ile kipindi anatoka ngoma kama hivyo wasiwasi tena kidogo. Donc baongeze speed sana. Bo sijui kama ni problème ya Swahili ya maje, parce que mu normal ngoma inatokaka Bukavu inasikika un peu partout, au Goma inasikika un peu partout, mais pour que itoke Baraka isikilike Bukavu ni nguvu sana. Donc basanii ya Baraka bashikaze kuwa natembea na kuwasiliana na wasanii wengine pia, pour que ngoma zao zitoboe zaidi, unaona, parce que connexion ndio ya maana sana kwa msanii. Kingine zaidi ni kushukuru kila fan wa CapitaAmon, kila fan wa Maxwell Congoman, kila fan wa Baraka, donc wa Nyota Mtalebo, kila fan wa Fizi Empire, parce que hii studio ilinishangaza, sitakufichika. Ce qui est vrai, mie kwanza de nature simbi yake mu studio ya chini, mais wakati mi nasema keno ndaimbia mwa hii studio, seke inaeneza kwanza kila kitu. Sikia wakati nilikuwa mu studio yako nikawazia Liza ndio kwa nitumikia, nikawazia niko mu Wasafi Record na kumbi ni Fizi Empire. Donc vraiment big up sana, mnajikazaka kujitafuta, ni ya maana zaidi. Donc thanks a lot fans wa Nyota Mtalebo, CapitaAmon. D'ici là, donc ma projet zingali za trop, tafanya kitu na ni lazima tu enjoy good music.
Ya acha niseme asante sana kwako mpenzi mtazamaji ambaye umekuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Kama nilivyokujuza hapo mwanzo, ambao wanashikilia kamera zetu siku ya leo ni tofauti sana. Kuna DJ Razi, kuna Drama Boy, Kuna Young G, alafu pembeni kuna mtu ambaye sitaki kumsema jina lake. Na acha niseme shukrani sana kwako, na usikose kusambaza vile vile kushare linki zetu zote popote pale ambapo utakuwa unahisi ni muhimu sana kwenda. Na mimi nataka Dem Shoboze Bad Boy Kile mtoto wa Mama Eloge, acha niseme ciao.